Wakazi wa eneo la Chongoleani nje kidogo ya jiji la Tanga wameanza kunufaika na mradi wa bomba la mafuta linalojengwa kutoka mji wa Homaya nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Wakizungumza na Raisa Said wa MCL Matukio, wakazi hao wameshukuru serikali ya awamu ya tano kwa uamuzi huo.
Nasikiliza, sijui Kiingereza, wakataja mafuta, mara nasikia Chongoleani che, nikajua ametaja Chongoleani. Wasikia, nikajua Chongoleani imetajwa. Kwa hiyo si twashukuru kwa nguvu za rais wetu Magufuli.
Tushukuru na huu mradi, tufurahi, tufurahia sana huu mradi, na hata vibarua pia tushukuru pia kupata vibarua.
Sisi tunashukuru vibarua, tunapata riziki hapa hapa kwa vibarua na tunafanya kazi zetu kiufanisi.
Ni wakazi wa area hii ndo tumepata zaidi kuwezeshwa na hivi barua katika hii kata yote ya Chongoleani.
Tunashukuru kwa huu mradi ulikuwa tukiusikia kwa serikali yetu kuwa utakuja, utakuja, na sasa tushausikia na ushafika. Vijana tunafaidika na ajira ndogo ndogo.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Tanga kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, Musa Mbaruku, amewataka wananchi kuwa wazalendo ili kuiletea maendeleo taifa lao badala ya kuweka mbele itikadi za vyama vya siasa.
Kwamba kwanza tuangalie nchi yetu, kwa sababu vyama ni vitu vimeundwa na wanadamu, lakini nchi imeundwa na Mwenyezi Mungu. Vyama vyaweza vikapotea. Kuna vyama vilikuwa na nguvu, leo havina nguvu, lakini Tanzania iko pale pale. Sasa tuwe wito, tuache itikadi za vyama. Mimi mbunge sikuchaguliwa na watu wa chama changu peke yangu. Watanzania wote wanaoishi jimbo la Tanga ndio walionichagua.
Kaimu mthamini wa ardhi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Evelyn Baruti, amewatoa hofu wananchi wote waliotoa ardhi ili kupisha utekelezaji wa mradi huo.
Labda niwahakikishie kwamba wananchi, zoezi hili limefanyika kwa haki, mali zao zimehesabiwa, watalipwa kulingana na taratibu na kanuni na sheria, wawe tu na subira. Tunaomba wale mamluki ambao wanafikiria kwamba kuna hela za kuharibu, kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, sisi tutafata sheria. Tumefanya research ya kutosha, tunajua hapa thamani ya ardhi ikoje. Kwa hiyo wao wasubiri tu, tutamaliza hili zoezi kwa haki.